Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa nawaletea taarifa ambacho kimejiri baada ya game ya Simba kumalizika. Sasa nini kimejiri bwana? Beki wa Simba Che Malone Fondoh amezua jambo katika klabu ya Msimbazi ambako mabosi wa klabu hiyo wamegawanyika kwenye pande mbili kuhusiana na ishu yake. Ishu gani hiyo? Sasa endelea kutusikiliza ujue hapa. Star huyo raia wa Kameruni alikuwa na msimu bora sana wa kwanza, lakini kwa sasa msimu huu baada ya makosa ambayo yanaendelea kuyafanya katika baadhi ya mechi muhimu ambayo ni yale yale, mabosi wa klabu hiyo wameanza kumkalia kikao na wametaka akirejea nchini wakutane naye kufanya mazungumzo kwa kina. Sasa taarifa za ndani zinaeleza kuwa beki huyo akirejea nchini kutoka nchini Angola atakutana na uongozi wa klabu hiyo katika kikao cha kujadili makosa ambayo akiwa anayafanya mara kwa mara katika baadhi ya michezo ya Simba msimu huu ambayo ni muhimu. Ameushtua uongozi na kwa sasa umeamua kumsimamisha kwanza mpango wa kumwongezea mkataba mpya ili wajadiliane kwanza kwa kina kupata mwafaka kwa pamoja. Mkataba wa sasa wa Simba na beki huyo Mkameruni Che Malone Fondoh utafikia tamati mwishoni mwa msimu huu, na baada ya kumalizika kwa msimu huu Simba ilimweka katika orodha ya wachezaji ambao wataongezewa mkataba mapema baada ya mikataba yao kuisha. Sasa wewe unaona kwa alichokifanya Che Malone Fondoh na matokeo anayoyafanya Che Malone Fondoh baada ya mechi ngumu na muhimu, unaona nini kifanyike kwa viongozi? Au wapotezeni swala tu la michezo, au kuna haja ya kukaa naye na kuelewana naye? Wewe una maoni gani juu ya hichi kinachoendelea kwa beki huyu Che Malone Fondoh? Ikumbukwe alikuwa MVP huyu na beki bora. So MVP alikuwa ni beki bora wa nchini Kameruni. Na nakumbuka ni MVP nayo. Kitu kama hicho, kama nitakuwa nimekosea basi utanicorrect kabla hajaja kwenye klabu ya Simba. Mpaka watu wakashangaa beki anakuwa MVP afu beki anakuwa ni beki bora. Kwa hiyo tunaona aina gani ya mchezaji ambao Simba alibahatika kupata kwa kipindi kile. Sasa kwa msimu huu baada ya kuachiwa kwamba mtu kama mtu yeye mwenyewe ndo mkubwa pale anasimama na kina Hamza na kina Karaboue, inaonekana yeye sasa baada ya kuongoza wenzake yeye ndo anafanya makosa mengi makubwa. Wewe kama shabiki na mdau wa mpira unaona nini kifanyike labda kupunguza vitu make? Mwisho wa siku Simba anaweza kukutana na timu ngumu na ikaja ikawa kosti zaidi katika michuano hiyo. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo, burudani na kijamii. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa nawaletea taarifa ambacho kimejiri baada ya game ya Simba kumalizika. Sasa nini kimejiri bwana? Beki wa Simba Che Malone Fondoh amezua jambo katika klabu ya Msimbazi ambako mabosi wa klabu hiyo wamegawanyika kwenye pande mbili kuhusiana na ishu yake. Ishu gani hiyo? Sasa endelea kutusikiliza ujue hapa. Star huyo raia wa Kameruni alikuwa na msimu bora sana wa kwanza, lakini kwa sasa msimu huu baada ya makosa ambayo yanaendelea kuyafanya katika baadhi ya mechi muhimu ambayo ni yale yale, mabosi wa klabu hiyo wameanza kumkalia kikao na wametaka akirejea nchini wakutane naye kufanya mazungumzo kwa kina. Sasa taarifa za ndani zinaeleza kuwa beki huyo akirejea nchini kutoka nchini Angola atakutana na uongozi wa klabu hiyo katika kikao cha kujadili makosa ambayo akiwa anayafanya mara kwa mara katika baadhi ya michezo ya Simba msimu huu ambayo ni muhimu. Ameushtua uongozi na kwa sasa umeamua kumsimamisha kwanza mpango wa kumwongezea mkataba mpya ili wajadiliane kwanza kwa kina kupata mwafaka kwa pamoja. Mkataba wa sasa wa Simba na beki huyo Mkameruni Che Malone Fondoh utafikia tamati mwishoni mwa msimu huu, na baada ya kumalizika kwa msimu huu Simba ilimweka katika orodha ya wachezaji ambao wataongezewa mkataba mapema baada ya mikataba yao kuisha. Sasa wewe unaona kwa alichokifanya Che Malone Fondoh na matokeo anayoyafanya Che Malone Fondoh baada ya mechi ngumu na muhimu, unaona nini kifanyike kwa viongozi? Au wapotezeni swala tu la michezo, au kuna haja ya kukaa naye na kuelewana naye? Wewe una maoni gani juu ya hichi kinachoendelea kwa beki huyu Che Malone Fondoh? Ikumbukwe alikuwa MVP huyu na beki bora. So MVP alikuwa ni beki bora wa nchini Kameruni. Na nakumbuka ni MVP nayo. Kitu kama hicho, kama nitakuwa nimekosea.
Basi utanicorrect kabla hajaja kwenye klabu ya Simba, mpaka watu wakashangaa beki anakuwa MVP afu beki anakuwa ni beki bora. Kwa hiyo tunaona aina gani ya mchezaji ambao Simba alibahatika kupata kwa kipindi kile. Sasa kwa msimu huu baada ya kuachiwa kwamba mtu kama mtu yeye mwenyewe ndo mkubwa pale anasimama na kina Hamza na kina Karaboue, inaonekana yeye sasa baada ya kuongoza wenzake yeye ndo anafanya makosa mengi makubwa. Wewe kama shabiki na mdau wa mpira unaona nini kifanyike labda kupunguza vitu make? Mwisho wa siku Simba anaweza kukutana na timu ngumu na ikaja ikawa kosti zaidi katika michuano hiyo. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo, burudani na kijamii.